Mtazamaji, natumai kwamba huna neno popote ulipo. Karibu tuendelee na matangazo yetu haya ya moja kwa moja ya Citizen Extra, ambapo kwa sasa nachukua usukani kulisukuma gurudumu la Citizen Extra awamu ya Kiswahili kuanzia wakati huu hadi pale itakapotimu saa 11 majaliwa. Ndani ya studio nitakuwa na mchanganuzi wa masala ya kisiasa Dina Agai, ambaye tutaweza kuzungumza naye ili aweze kutuchanganulia mawili matatu kuhusiana na shughuli nzima ya mchujo ambayo inaendelea katika maeneo mbalimbali humu nchini. Pia tuko na wanahabari wetu katika sehemu tofauti ambao wanafuatilia kwa karibu yale ambayo yanajiri katika sehemu hizo. Lakini kwa sasa mbivu na mbichi tayari zimeanza kubainika katika sehemu mbalimbali, ambapo matokeo hayo yanaonyesha kwamba wengi wa wale ambao walikuwa wanashikilia nyadhifa mbalimbali, si za gavana, si za useneta, si za ubunge wala za uwakilishi bunge, wengi wao wanaonekana kupigwa teke na wengine kuingia kuchukua nyadhifa hizo, ishara kwamba watu watakuwa ni tofauti, wengi wale ambao watapeperusha bendera za vyama vyao katika uchaguzi mkuu wa Agosti 8. Kwa sasa basi, hebu tuangalie wale ambao kufikia sasa matokeo yao yameweza kutolewa, na tutaanza nadhani katika kaunti na basi kama unavyoona hapo tunaanza na Migori, na Migori hapo kilikuwa ni kinyang'anyiro cha mchujo wa ODM ambapo mshindi ni Okoth Obado. Okoth Obado amemshinda Ochilo Ayacko ambaye alikuwa anamfuata kwa karibu katika uteuzi wa ubunge Baringo ya Kati. Mshindi ni Kiplangat David Kipkorir. Uteuzi wa ubunge katika eneo bunge la Chesumei tunaona kwamba Wilson Kogo ndiye atakaye peperusha bendera ya Jubilee katika kinyang'anyiro cha Agosti 8. Kirinyaga ya Kati mshindi ni John Wambugu hapo, ishara kwamba yeye ndiye ambaye chaguo la wengi katika eneo hilo. Na katika eneo bunge la Ndia mshindi ni George Kariuki. Eneo bunge la Uriri tunamuona Ogola Mark Nyamira kwa tiketi ya ODM. Nandi Hills Alfred Keter, wengi walikuwa wana ati-ati kuhusiana naye, lakini ndio huyu ameibuka mshindi na ndiyo yeye dhahiri atapeperusha bendera ya Jubilee katika eneo hilo. Wakilishi wanawake Migori, mshindi ni Pamela Odhiambo, na Eldama Ravine aliyependelewa na wengi kupeperusha bendera ya Jubilee katika eneo bunge hilo ni Moses Lesonet. Na basi kwa sasa hebu tuelekee katika kaunti ya Kisumu ambako mwanahabari wetu Francis Gachuri amekuwa huku akikita kambi, atueleze kufikia sasa shughuli inaendelea namna gani. Gachuri, hebu tueleze mambo sasa yakoje katika kaunti hiyo.
Mwanahamisi, mambo yanaendelea na kama tulivyosema tuko ndani ya kaunti ya Kisumu na ukipenda ndani tena zaidi, kwa sababu sasa shughuli ya upigaji kura ndio inaendelea kabisa. Na ukiangalia upande ule wangu wa kushoto, foleni zimepunguka sana sasa, ishara kwamba sasa wale ambao walikuwa wamejitokeza kwa wingi kupiga kura majira ya asubuhi wameweza kufanya hivyo, na linalosubiriwa sasa ni matokeo. Ukiangalia nyuma yangu watu wameanza kumiminika hapa kwa sababu baada ya kupiga kura wengi wanasema hawaondoki kwenye uwanja huu hadi kura zianze kuhesabiwa punde tu vituo vitakavyofungwa mwendo wa saa 11 ili zoezi la kupiga kura la kuhesabu kura lianze. Lakini nina taarifa ambazo tunazipata sasa. Yupo mwakilishi mmoja wa kaunti kwa jina la John Olum wa eneo la Kolwa Mashariki, katika eneo bunge la Kisumu Mashariki, ambaye ametiwa mbaroni na maafisa wa polisi kwa sababu amepatikana na silaha ikiwemo panga katika gari lake, na alikuwa anadaiwa kuzunguka kutoka kituo kimoja cha kupigia kura hadi kingine. Na komishna wa kaunti ya Kisumu Mohamed Maalim anasema wamemtia mbaroni na wanamhoji ili kujua ni ari gani ama ni nia gani ambayo alikuwa nayo kwa kutembea tembea katika vituo vya kupigia kura akiwa na upanga. Hii ni ishara tu, Mwanahamisi, kuwa usalama umeimarishwa sana, umedhibitiwa sana wakati wa zoezi hili la upigaji kura hizi za mchujo za chama cha ODM katika eneo hili ama kaunti hii ya Kisumu. Utakumbuka kaunti ya Kisumu ni mojawapo wa ngome za chama cha ODM na kinyang'anyiro ni kikali sana, na hivyo basi yeyote ambaye anajipatia tiketi hii ya chama anakuwa kifua mbele kwenye kinyang'anyiro cha mwezi Agosti, na ndio sababu kuna ule mkwaruzano kati ya waniaji mbalimbali, na maafisa wa polisi wametia mipango kamili kuhakikisha kwamba zoezi hili linaendeshwa kwa njia huru, haki na vile vile ambayo itakuwa na amani. Na kumekuwa na madai vile vile ya wizi wa kura na vile vile madai ya uhongaji wa wapiga kura. Bado madai haya hatujaweza kuyathibitisha, lakini baadhi ya wawaniaji mbalimbali nimeweza kumwona Shakil Shabir ambaye anawania tiketi ya ODM ya ubunge, anasema kwamba katika eneo bunge lake baadhi ya maafisa ambao wanasimamia uchaguzi huu hana imani nao kwa sababu wanadai wanampendelea mpinzani wake. Ni madai tu ambayo yanatoka kutoka kwake na vile vile wanasiasa wengine. Na hivyo basi tukisubiri tuone hali itakavyokuwa. Na Mwanahamisi, ikiwa utaniruhusu basi nichukue maoni ya wawili watatu hapa, watuambie wanaona zoezi hili la uchaguzi likijipanga namna gani. Tuambie jina lako na tuambie shughuli hii ya uchaguzi wa mchujo unaona ikienda vipi?
Kwa majina naitwa Otieno Joseph, mimi ni mkaaji wa hapa Kisumu. Tumeona jinsi nini inaendelea na kufikia hapa hatujaona tatizo lolote. Tunaomba jinsi ilianza asubuhi mpaka saa hii iendelee tu hivyo, lakini kuna madai ya kwamba kuna mahali pengine ambapo watu wamenunuliwa na kuna agents, clerks wenye wamechukuliwa na aspirants, which is very bad. Tunasema hiyo ni mbaya, but tunaomba amani idumu at the end of the day.
Naam, asante sana. Na pia yupo kaka mmoja hapa, labda tuambie hali unaona ikiendelea namna gani. Tunakaribia kumaliza zoezi hili ili kura zianze kuhesabiwa.
Asante sana kwa majina naitwa Richard Tiberius. Sasa mimi tunaona na kulikuwa na mwanakiti cha Kisumu East mwenye alikuwa na kuna madai ati alinyang'anywa, lakini hizi hayo madai tu. Basi tunaomba amani katika kaunti ya Kisumu na naona matokeo itakuwa na amani itakuwa katika Kisumu. Asante.
Asante sana Mwanahamisi. Kila mtu anataka kuzungumza hapa, wanapenda sana kutoa maoni, lakini hauwezi kumpa kila mtu maoni kwa sababu maoni ni yale yale tu. Lakini tukisema tuwape kila mtu nafasi tutakaa hapa mpaka mwendo wa jioni, lakini ni hisia tu za wengi ambao wamejitokeza hapa. Zoezi kufikia sasa linaendelea salama na tutarajia litakuwa vivyo hivyo wakati tutakuwa tunakaribia wakati wa kuanza kuhesabu kura hizi. Na kama ulivyoweza kutanguliza hapo awali, kinyang'anyiro ni kikali sana, hasa kwa wale ambao wanawania ugavana. Ni watatu ambao, farasi watatu ambao wako kipaumbele. Nao ni gavana wa sasa Jack Ranguma, seneta Peter Anyang' Nyong'o ambaye anataka kuivua kofia ya useneta avae kofia ya ugavana, na vile vile Daktari Hezron Makobewa. Kuna viti vya ubunge 7 na vile vile kuna viti vingi.
Na sisi ndio tuko na kura ya hapa.
Wataka kusema nini?
Sasa nipe time. Sawa. Democracy must be protected. Devolution must be guided. Anyang' Nyong'o is the one.
Sasa wewe unataka kumpigia mtu kampeni na siwezi kuruhusu. Hivyo Mwanahamisi, nikuregeshee usukani kwa sababu sasa unaona uwanja wa kupigia kura sasa nusra ugeuke ukumbi wa kupigia debe wawaniaji mbalimbali. Kwako Mwanahamisi.
Naona mimi nusura ugeuke ukumbi wa sarakasi, manake tumemsubiri kwa hamu, amekuja kwa vishindo, tunadhani anataka kusema nini, kumbe yeye yake ni ya Anyang' Nyong'o. Sawa basi, wao wenyewe huko ndio ambao wataweza kuamua ni nani ambaye atapeperusha bendera ya. Na mnaarifiwa kwa sasa. Basi sijui tunakwenda wapi? Oh, Nicholas Gumbo. Tunakwenda Siaya. Basi twende tusikize Siaya nako kuna yapi ambayo yanajiri kwa sasa. Nicholas Gumbo anahutubia wanahabari moja kwa moja, tumsikize anasemaje.
Na four sub counties in the bag ambazo natarajia kupata kama ni chini 70%. Atapitia wapi yeye?
Na jinsi ambavyo tumeona suala hili la uchaguzi likichelewa kuanza, je, unatoa wito kwa bodi ya uchaguzi ku extend ile period?
Mimi naona bodi ya uchaguzi ya ODM hawako serious. Wakumbuke kwamba hii ndio uchaguzi wa tatu ODM wanafanya. Tulianza kwanza 2007, tukaambiwa tukifika 2013 tukaambiwa tumejifunza kutokana na yale makosa yalitokea 2007. Hakukuwa na hiyo. 2013 ilikuwa mbaya zaidi. Mwaka huu uchaguzi hii unajua hii ni mara nne. Ilikuwa ifanyiwe tarehe 5 ikaahirishwa. Ikaenda tarehe 13 ikaahirishwa. Ikakuja tarehe 14 ikaahirishwa. Sasa ikakuja leo. Na hata kwa leo kwa sasa hivi vikaratasi na visanduku vilikuwa vinaingia asubuhi hii ya leo. Sasa hiyo ni kumaanisha na pesa tunalipa sio ati hawana pesa ya kutengeneza haya makaratasi na visanduku. Hiyo ni kumaanisha iko mtu labda ana benefit kukiwa na chaos kwa hizi election, hiyo ndio hapo ndio ana benefit. Hawana nia ya kufanya uchaguzi ile ita satisfy voters ya pande hii ya ODM. Wanachama wa ODM wako very loyal, lakini sijui kama leadership ya ODM iko loyal kwa wanachama wa ODM. Ndio.
Naam, shukran sana Gumbo. Huyo amekuwa ni Gumbo, mwaniaji wa ugavana katika kaunti hii ya Siaya, akisema nasi na akieleza tu kutamaushwa kwake na shughuli nzima ya uchaguzi.
Kwa kura.
Naam, huyo alikuwa ni mwanahabari wetu Hassan Mugambi hapo akiwa na mmoja wa wale ambao wanamezea mate kiti cha ugavana Siaya, Nicholas Gumbo, na kama ulivyomsikia hapo alikuwa anatoa malalamishi yake kuhusiana na shughuli nzima vile ambavyo inatekelezwa, lakini yote 9 10 wapiga kura katika eneo hilo wakiamua, tutajua ni nani ambaye wameamua ndiye atakayewakilisha katika uchaguzi ujao. Kwa sasa tunaarifiwa kwamba chama cha Ford Kenya hakitafanya mchujo kwa wagombea katika kaunti ya Kwale baada ya wagombea wake kupewa tikiti ya moja kwa moja. Nacho chama cha ODM kitarejelea mchujo wake katika wadi ya Gombato Bongwe, eneo bunge la Msambweni, baada ya kukosa kupiga kura ya mchujo kufuatia vurumai zilizozuka, huku Jubilee ikiandaa mchujo Kwale katika nafasi ya wawakilishi wa wadi pekee. Mwanahabari wetu Nicky Gitonga ana maelezo zaidi kuhusiana na mchujo wa vyama kaunti ya Kwale.
Hii leo kaunti ya Kwale kuna kijimvua mvua, lakini hilo si la mwala. Ni kwamba vyama tofauti hapa nchini vimekuwa vikifanya mchujo kwa wagombezi wake, lakini katika eneo hili la kaunti ya Kwale chama cha Ford Kenya akitofanya mchujo kwa wagombezi wake kutokana na kile wanachodai kwamba wagombezi wameweza kujitokeza mmoja mmoja katika maeneo tofauti wanayowakilisha. Na hii leo nimeweza kuzungumza na anayewania kiti cha useneta kupitia Ford Kenya kaunti ya Kwale, Ibrahim Bulushi, na alikuwa na haya ya kusema.
Mrengo unabadilika, watu wanaangalia mtu na yale maadili na sera alizonazo na kulingana na ethics, kwa sababu viongozi wengi wamekosa utaratibu mwingi ambao Wakwale wanauhitaji. Kwa hivyo kupatikana mtu ambaye ni mbunifu, mwenye fikra mbadala na mwenye maendeleo ni kitu ambacho kinahitajika kwa sasa.
Anasema kwamba yeye yuko tayari kumenyana na Issa Boy wa chama cha ODM pamoja na ule mgombea wa chama cha Jubilee Mshenga Vuyaruga na huyu mwanasiasa mkongwe Abdalla Ngozi wa chama cha DP.
Na kulingana na sera na hali ya zile kazi au majukumu yanayohusiana na seneta, kwa kweli ni kazi ngumu na inahitaji mtu mwenye kiwango fulani cha elimu na mwenye uzoefu na mashirika ya nje. Kwa hivyo kwa wenzetu wale ambao wanagombea wanakosa tatizo hiki, wanakosa kiigizo kama hiki.
Mchujo wa chama cha ODM utarejelewa hiyo kesho katika eneo bunge la Msambweni, wadi ya Bongwe Gombato, baada ya vituo 7 kutoshiriki katika zoezi la mchujo kutokana na vurugu zilizozuka, ambapo mbunge wa Msambweni aliyetangazwa kuwa mshindi aliyejizolea kura 2700 dhidi ya Omar Boga anashikilia kwamba uchaguzi huo ulikuwa huru na haki.
Tumekaa na tumekubali, watu wakasema uchaguzi uwe ni wa haki. Haki imetendeka.
Mbunge mzima huo umepata kura 2700, a population of 60,000 votes, utakuwa mbunge namna gani?
Vile vile chama cha Jubilee nacho kesho kitafanya mchujo wake, lakini katika zile viti vya juu Gavana, wakilishi wa kina mama na maeneo bunge havitafanya mchujo kwa sababu wagombea wake Salimu Mvurya ugavana, Chidzuga pamoja na Mwashetani ule wa Lungalunga na wale wengine waliweza kupewa tikiti za moja kwa moja. Kwa hivyo mchujo wa chama cha Jubilee utakuwa katika nyanda ama nafasi za uwakilishi wadi. Kutoka kwangu Nicky Gitonga, sina ya ziada. Tutaendelea kuwajuza ni yapi yanayojiri katika mchujo wa chama cha ODM na Jubilee hiyo kesho.
Naam, asante sana Nicky Gitonga. Ndivyo mambo yalivyo katika kaunti ya Kwale, na bila shaka tuko hapa pia kukueleza mengine ambayo yanajiri katika sehemu mbalimbali, lakini kwa sasa napumzika kidogo tu, nitarejea muda usiokuwa mrefu na mengine mengi. Usiende mbali.